Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya, Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa nyote, jukwaa kuu itifaki imezingatiwa, waheshimiwa wananchi, assalamu alaikum. Awali ya yote sina budi niungane na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweko hapa leo katika viwanja hivi vya Shaame Mata. Wengi wanaweza wakaona kama tupo kidogo, lakini sisi tunasema alhamdulillah kwa sababu tunaanza, tunaamini ni hatua moja kubwa ambayo tunakwenda nayo leo. Mkurugenzi kasema kwamba wenzetu wana njama na hila wanazotumia kuaminisha watu kwamba wao wapo wingi na wao wanavuna wanachama wingi kutoka kwetu. Nini wanachokifanya? Mimi kama afisa utawala nilimkabidhi Hafidhi Sijiamini Ali kadi 1600 za chama cha wananchi CUF kwa ajili ya kueneza chama katika wilaya ya mjini, wakati huo akiwa ni katibu wetu. Wanachokifanya, kadi zile alizozichukua Fadhili Sijiamini Ali ndizo ambazo wanazitumia katika visiwa hivi vya Unguja na Pemba. Nilimkabidhi kadi ya 1600, nikamkabidhi na vitabu vya risiti 50, vitabu vya risiti 32 ambavyo kila kitabu kimoja kina risiti 50. Ukifanya hesabu utapata 1600 risiti kila mwanachama mmoja, ambao ni sawa na wanachama 1600. Wanachokifanya, wanajidanganya. Kadi zile bahati mbaya wanapiga muhuri wa kuhushi. Mimi nilimkabidhi hazina muhuri, lakini kama mnavyojua tulitoka CUF tukaingia ACT kidogo, baadaye tumerudi CUF. Baadhi ya vifaa mwenzetu yule anavo anatumia kugonga muhuri zile kadi, na ndio unaona mihuri mipya kabisa, anafoji, anafanya hadaa kujidanganya wenyewe, kwa sababu sisi tunajua tunachokifanya, hatudanganyiki. Ndugu zangu wa Micheweni, kama tulipita hapa kidogo tukaisikia kasida moja inasema, dhahabu haichafuki hata ukiichafua vipi. Ndivyo ilivyo CUF. Jaribu kusema unavyosema, lakini bado CUF itakuwa juu. Na ndio maana dhahabu hadi leo kila duka utakuta lina ulinzi mkali, zambarau kwenye pakacha ndiyo thamani yake. Kwa hiyo CUF milele itakuwa juu, wala haitoteremka chini. Msidanganye watu kwamba mnachukua wanachama kutoka CUF, mnajidanganya. Kadi ambazo mnatumia mmeiba kutoka chama chetu, mnawapa wanachama wenu wakirejesha. Ujumbe wangu ni huo, wananchi wa Micheweni. Hapa Micheweni mna kumbukumbu nzuri yaliyotokea kwa ajili ya Micheweni. Vifo vimetokea hapa, vilema wako hapa, wajane wako hapa, mayatima wako hapa. Hawa wote wametokea na kuilinda CUF. Hayakuja haya kwa bahati mbaya, kwa sababu walikuwa wanaithamini CUF na wataendelea kuithamini CUF, wakiamini ndio chama pekee kitakachowatoa katika janga hili tulilonalo na kuwapa maisha mema ambayo ndiyo tunawahitaji kwa kila mtu. Ndugu zangu, tusidanganyike. ACT wana hila zao. Njoni katika mikutano msikilize nini ambacho kipo kwa ajili ya kuimarisha chama chetu na kujenga taasisi yetu iwe imara kabisa. Haki! Haki sawa na furaha iende kwa nani? Asanteni.
Dhahabu.